Moja kwa moja kutoka jijini Mwanza, Bwigane TV, tuko hapa kuzungumza na mratibu wa Yanga mkoani Mwanza kupata mawili matatu kuelekea uzinduzi wa wiki ya mwananchi ambayo kilele chake kitafanyika jijini Dar es Salaam mnamo Agosti 4 katika dimba la Benjamin Mkapa. Mwenyekiti, heshima yako kwanza.
Asante.
Yanga hawana jambo dogo,
Yanga hawana jambo dogo, tunaendelea kushusha vyuma.
mnaendelea kushusha vyuma,
Nadhani jana uliona saa 6 usiku mwamba kutoka Zimbabwe alimwaga wino wake, Mwana wa mfalme.
mwana wa mfalme. Yanga mmetambulisha wachezaji wawili, Clatous Chota Chama na mwana wa mfalme kutoka Zimbabwe. Nafikiri ni nani mwingine anakuja?
Fikiri bado wanakuja wengi, japo kuna baadhi najua majina, lakini siwezi kuongelea hapa kwa sababu klabu bado haijatangaza.
Mmeachana na beki wenu wa kushoto Joyce Lomalisa Mutambala. Kuna beki mwingine wa kigeni anakuja?
Ndio, kuna beki wa kigeni atatambulishwa muda si mrefu.
Mara baada ya ligi kutamatika, hivi sasa nyie hamwendi nje ya nchi kuweka kambi, mnaweka kwenu Avic Town. Mnaona hii hapa haiwezi kuwaathiri wachezaji wenu?
Kwanza tutakuwa na safari tutaelekea South Africa. Tuna safari tunaenda kucheza na Kaizer Chiefs, tumekaribishwa huko kama siku ya Yanga Day tu pia kama tulivyowakaribisha sisi mwaka jana. Kwa baada ya hapo kutoka South Africa kuna tetesi tunaweza tukaelekea Ulaya kuweka kambi angalau wiki 2, Lakini bado haijatangazwa.
Wiki 2. Sawa. Ukiachana na mambo ya kambi, ninyi kama Mwanza kuelekea safari hii kwenda Dar es Salaam mmejipanga vipi?
Sisi tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri na sasa hivi tumeratibu hiyo safari. Safari inategemea kuondoka tarehe 2 Agosti kuelekea siku ya Mwananchi. Mpaka sasa hivi hiyo safari imeratibiwa na tawi la Yanga Mwanza mjini. Takribani watu 48 tayari wameshalipa nauli zao. Kwenda na kurudi ni shilingi 80,000. Kwa hiyo kama kuna mwingine ambaye anahitaji kwenda Dar es Salaam, kwenda na kurudi, nauli ni shilingi 80,000 tu, na safari itaondoka tarehe 2. Kwa sisi tuna matarajio yetu tupate gari kuanzia hata gari 4.
Tujaze.
Tujaze gari 4 angalau kidogo.
Mpaka sasa Mwanza mjini ni tawi ambalo limeonekana kwamba lina mwitikio zaidi kuliko matawi mengine. Lipi neno lako kwa matawi mengine yanayopatikana mjini Mwanza?
Yaani mimi kikubwa sasa hivi ndio maana mimi kama kiongozi wao wa mkoa ni kutaka matawi yote yawe hali moja. Kwa hiyo hapa tumeandaa hamasa, tutatembelea matawi yote ya mkoa wa Mwanza, tutatembea na watu wa usajili, tutatembea na NBC ambao wanakata hapo hapo kadi, unajiunga wanachama na namba yako unaipata tayari, unakuwa na akaunti ya NBC ambao wamekubali kudhamini kuitembelea mkoa mzima wa Mwanza wakiwa chini yangu, ili kila tawi ifike angalau wafike 100. Wale ambao hawajafika 100 wafike 100, ambao bado hawajafika 100 wafike ile 500. Kumbuka kwamba katiba yetu inaruhusu kila tawi iwe na wanachama 500. Lakini wakifika wanachama 100 ndio tawi sasa itajulikana kwamba hili tawi limekizi vigezo, litahudhuria mkutano mkuu, litahudhuria mikutano yoyote ya kitaifa ile ya Yanga mpaka uchaguzi. Lakini kama hamjafika 100 basi itabaki kuwa tawi ambalo mimi nitalijua kama tawi na makao makuu atalielewa kwamba ni tawi fulani la mkulima, lakini halina kigezo chochote cha kuhudhuria mkutano mkuu au uchaguzi. Kwa hiyo tunataka matawi yakiwa na nguvu itapendeza zaidi, kwa sababu tawi la Yanga Mwanza mjini na mambo mengi, sio tu kwamba wanachama, inaenda zaidi mpaka kwa jamii. Kwa mfano kama mtu akiugua ninamtembelea, yani wana umoja. Sasa nataka matawi ya mkoa wa Mwanza yaige yawe kama matawi la Yanga Mwanza mjini.
Ukiachana na Mwanza mjini, pengine labda ninyi kama Yanga kanda ya Ziwa, kuna siku mnafikiri kuja kujiunga na kuungana ninyi kwa ninyi, alafu mkaandaa safari ya pamoja?
Hiyo huwa tunaandaa hasa safari kubwa. Kwa mfano kama ile safari tulielekea Rwanda, ile safari iliandaliwa mkoa mzima kwa pamoja, kaandaa safari ya kanda, na mkutano mkuu huwa tunaandaa kanda. Uchaguzi huwa tunaandaa kanda, ila isipokuwa tu hii hapa hatukuiandaa kama mkoa, imeandaliwa kama tawi la Yanga Mwanza mjini.
Pengine kwa usajili huu Pacome, Max Nzengeli, Aziz Ki, Chama, Dube, unaambiaje upande wa pili?
Chama, Dube. Mimi upande wa pili tunachowaomba na watahadharisha upande wa pili wajitahidi kusajili.
Wanashusha mashine.
Wanashusha mashine, lakini wawe yani washushe mashine za ukweli ili wapunguze aibu. Sije tena zile sikukuu za wakulima 7-7 na 8-8 zikarudi tena ndani ya msimu unaokuja. Wajitahidi kusajili angalau wapunguze aibu inayokuja. Maana mwaka unaokuja ni hatari zaidi, kwa sababu kama tumechukua ubingwa tuna namba 9 yani ya kuokota na kuja huyu mara awepo. Tumechukua ubingwa kwa kutumia winga na viungo, lakini sasa hivi sasa yani kuna mtu wa kumalizia.
Kiungo.
Ile dogo kwanza ni hatari, ni mashine balaa.
Hopa.
Sasa ukijumlisha sasa zile assist, weka assist za yao yao, weka za Chama, weka za Aziz Ki, dogo mfungaji bora mpaka sasa hivi.
Prince Dube mwana wa mfalme.
Prince Dube mwana mfalme, mfungaji bora na
Naona kama tano zinaweza zikarudi tena.
mimi ndo nakwambia kwamba zile sikukuu za wakulima zile 8-8 na 7-7 zile zinaweza kujirudia.
Kwa
Ila tu wao wasajili tu wapunguze aibu, angalau tuwafunge 4 5 hivyo, yani ilivyozoeleka. Tusifike kule kwenye 7.
kuna msemo unasema mkubwa hafungwi mara mbili. Wewe kwako hiyo unaiona?
Mkubwa afungi mara mbili, lakini msimu ulioisha tumefanya. Msimu ulioisha tumefanya, mtu kapigwa nje ndani, walisema mara nyingi huwa ni draw, unaondoka na pointi 4, pointi 3, 3, lakini sisi hiyo tumeifanya. Kwa hiyo tunazidi kuifanya na hiyo itadhihirika siku ya tarehe 8, siku ya ngao ya hisani.
Ukikutana naye.
Tukikutana naye, tunakutana tarehe 8 tu Simba na Yanga ngao ya jamii, japokuwa sasa hivi hawajasema, ni tetesi tu kwamba itakuwa Arusha, itakuwa wapi, hatujajua ni wapi, lakini sisi popote pale tunakoenda mnyama analia.